Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mtazamaji wa MCL Digital, hivi karibuni bodi ya nyama ilieleza utaratibu wa uuzaji wa nyama na kuelekeza kwamba kila bucha linapaswa kutumia mizani ya digital pamoja na mashine ya kukatia nyama na kuachana na mfumo wa zamani wa kukata nyama kwa kutumia gogo. Labda Bruno utuelezee kuhusu swala la misumeno, maana tumesikia kwamba inasumbua wakati mwingine inakuharibika haribika ili kuweza kuifanya nyama ikatwe kwenye mashine. Issue iko vipi?
Ya kwanza misumeno inauzwa bei juu kidogo. Kwa hiyo labda changamoto ya kwanza ni kwa bei ya misumeno. Msumeno kama unafanya vizuri na unapata msumeno mzuri si zaidi ya wiki 3.
Bodi ya nyama wanazungumzia kwamba sasa hivi bucha inatakiwa iwe na mashine kama hivyo ya kukata nyama, lakini tunaona bado kuna wengine wanatumia mtindo wa kukatia kwa magogo. Huyu unaizungumziaje? Na kwa wao wanasema kwamba nyama inakuwa si salama ikikatwa kwenye bobo. Hilo unalizungumziaje?
Hilo wanazungumza ni nzuri, lakini sasa kwanza changamoto kwanza na wakati mwingine kwa sababu mashine zinatumia umeme. Kwa hiyo wanapozungumza wahakikishe kwamba na umeme ni wa uhakika. Kwa sababu ukisema kwamba yasitumike magogo kabisa, sometimes wakati mwingine umeme unakuwa umekatika, ina maana mashine haiwezi kufanya kazi kwanza. Kwa hiyo lazima kama ina maana utakuwa huna gogo na umeme umekatika na mashine haifanyi kazi, maana kwamba hata biashara utafunga. Of course mimi nafikiri kwamba pamoja na wanahimiza, jambo la kwanza bado umeme unatusumbua. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukafika kuanzia asubuhi hapa umeme ukawa hamna. Na kama ina maana hauna gogo au una cha kukatia na msumeno haufanyi kazi bila umeme.
Gogo usalama wake ni kwamba alisafishiki, na nyinyi sijui mna utaratibu gani wa kusafisha, kama linasafishwa kila siku linasafishwaje?
Vizuri.
Kwamba wanasema mengi hayasafishwi, na kutokana na kuto kusafishwa tunaona kama vile kuna nzi, wadudu wanaweza kawa wakapita pale, vile vimelea vinaenda vinabaki kwenye nyama.
Tunahitaji elimu. Na kama sisi wengine tumewasikia juzi, bado ni elimu ambayo tulikuwa hatuifahamu. Lakini kama unavyoona gogo lazima liwe linasafishwa kila siku kwanza. Lakini elimu unajua ni kitu ambacho ni endelevu. Kwa hiyo elimu hiyo tulikuwa hatuna. Kwa hiyo madamu tushapata elimu na sisi tunajitahidi kwamba tuhakikishe kwamba kila mtu anakuwa na mashine. Lakini hiyo kwa kweli elimu hiyo tulikuwa hatuna, kwa sababu masuala ya magogo ni ya miaka. Watu wamezoea kutumia magogo siku zote. Sasa hiyo ilikuwa watu nadhani elimu hatuna. Lakini labda jambo lingine ambalo naweza kusisitiza, wanapozungumza magogo wasiangalie mabuchani tu. Kwa sababu mpaka machinjioni kuna watu ambao wanauza nyama rejareja na magogo yapo na hawatumii mashine kabisa. Kwa hiyo sasa wasiface peke yake mabuchani, wakati kwa mfano kama Vingunguti nyama zinauzwa mpaka kwenye magogo. Kwa hiyo sisi watu wa mabuchani tunaweza tukajitahidi. Kwa sababu sisi kazi yetu ni kutii sheria bila shuruti, na elimu hasa ndio tunayohitaji.
Hapa ni Kariakoo, ni mojawapo katika mabucha yaliyokopo katika mtaa huu ambako MCL Digital imetembelea kujiangalia hali ya biashara ya nyama inavyofanyika.
Bucha letu tunauza nyama kwa mashine tunakata. Na tunatumia mizani ya digitali kama huo hapo. Na wateja walalamiki kama wanaibiwa nyama. Ila katika mashine kuna tofautiana. Kuna za milioni 1, kuna za milioni 3, kuna zingine zinauzwa mpaka milioni 10. Ila tatizo tu kwenye mashine ni misumeno. Misumeno inauzwa 40,000, ndo inategemea unavyokata nyama, misumeno ndio inakatika katika sana.
Bucha hili linapima nyama kihalali, nyama yake ni nzuri. Hata wanunuzi wangu wa mishikaki kwa kweli wanaipenda sana hii nyama nayonunua kwenye bucha hili. Nimeona wana mashine nzuri ya kupimia nyama, pia wana mashine nzuri ya kukatia nyama. Kwa hiyo nyama inakuwa iko safi, haina tatizo lolote.
Utofauti uliopo kati ya bucha hii na bucha nyingine, kitu cha kwanza ni usafi. Sisi nyama ikija asubuhi tunatundika nyama, tunaikata kwa portion, tunaikata vipande, tunaweka kwenye freezer. Kwa hiyo ile nzi hawezi kugusa nyama ile. Uchafu wote, labda vumbi, kwa sababu kuna feni inavuta vumbi, watu wanakuja na viatu vumbi, nyama haiwezi kugusa vumbi. Tukishamaliza tunaweka kwenye freezer na tunaweka kwenye chila hizi kama mnavyoziona nyama zetu. Hii bucha sisi tunatumia misumeno, mashine. Watu wengine wanakata nyama kwenye magogo. Yale magogo wakati wanapiga shoka ile, kuna magogo mengine mbao zile zinaingia kwenye nyama. Kwa hiyo unakuta mtu anaweza akanunua nyama, anaenda kupika, anakuta yale magogo kwenye ile nyama.
Sisi tunatumia misumeno ambayo hii misumeno haina madhara yoyote katika nyama.
Zinajisikia uzuri sana kufikia kwenye bucha hili kwa kupata huduma mzuri. Na ile bucha lipo muda au miaka tuseme, mimi ndo nakujaga sana kununua nyama. Mabucha hayo pembeni wanakuwa wanatembelea kukata magogo. Na vile vigogo sio vizuri kwa binadamu kwa sababu inatoka toka vibenza vile. Kwa hiyo mimi ndo kwa naviacha acha nafikia hapo. Hata kama saa 2 saa 3 nakuja hapo.
Hivi karibuni bodi ya nyama ilieleza utaratibu wa uuzaji wa nyama na kuelekeza kwamba kila bucha linapaswa kutumia mizani ya digital pamoja na mashine ya kukatia nyama na kuachana na mfumo wa zamani wa kukata nyama kwa kutumia gogo.
Nitoe rai kwa wafanyabiashara wa nyama wanaouza kwenye bucha wafanye utaratibu wa kubadilisha hayo magogo na waweke mashine, kwa sababu yale magogo yanapunguza ubora wa wanyama, na ile shoka sio kwa ajili ya kukatia nyama, ni kwa ajili ya kukatia miti huko porini. Kwa hiyo tunatoa miezi mitatu, yani mpaka mwisho wa Januari. Kila mmoja ambaye anafanya biashara hiyo ambaye ana gogo anatakiwa awe ameshaliondoa, na baada ya hiyo miezi mitatu tutafanya operation maalum kwa yoyote atakayekutwa bado anatumia hayo magogo, labda na mashoka kwenye bucha, huyo tutamchukulia hatua kali ikiwemo kufunga hiyo bucha yake.
Hii ndiyo hali halisi ya biashara ya nyama katika jiji la Dar es Salaam, ambapo tunaona kwamba bodi ya nyama imetoa miezi mitatu kwa kila mfanyabiashara wa nyama ambaye anauza nyama kwenye bucha anapaswa kuwa na mashine ya kukatia nyama na sio kutumia gogo kama ilivyokuwa njia ya zamani. Baada ya hapo operation kali itafanyika ambayo itapelekea kufungwa kwa mabucha ambayo bado atakutwa akiwa anatumia magogo na wengine zaidi kufikishwa mahakamani. Elizabeth Edward, MCL Digital, Dar es Salaam.